Kaniuliza, mama, ulilipia binti mahari shilingi ngapi? Nikamwambia tulimlipia milioni 2 kutoka huko kwao, milioni 2. Kaambia sasa utatoa hiyo hela ukikamilisha umchukue binti. Yule mtendaji kambana hapo, kamwambia wewe una shilingi ngapi hapo, uanze kutoa kidogo kidogo. Kamwambia hapa nina 300,000. Kaya akampa namba ya simu hapo hapo tukiwepo wote. Kaihamisha ile hela kwenye simu yake, kamhamisha nani? Mtendaji.
Kwa tafsiri yake huyu bwana alilipa deni langu mimi, sio mahali.
Mtendaji wa kata ya Daraja Mbili jijini Arusha anadaiwa kuchukua kiasi cha fedha 300,000 za kijana Jonathan, anadaiwa kumpa ujauzito mkwe wa mama mwenye nyumba yake. Sakata hilo limetokea katika kata ya Terrat jijini Arusha, lakini cha kushangaza, mtendaji wa kata ya Daraja Mbili Bwana John Joseph aliingilia kati na kwenda kufanya kazi katika eneo lisilokuwa la kwake, huku akimtaka mtuhumiwa kurudisha mahali iliyolipwa na mama huyo kwa ajili ya kumwozesha kijana binti huyo. Kiasi cha fedha cha awali ambacho kilitangulizwa ni shilingi 300,000 iliyotumwa kwa njia ya M-Pesa kwenye simu ya mtendaji huyo, huku akiahidi kwamba angemrejeshea mama huyo kama sehemu ya fedha ambazo anatakiwa kulipwa kwa ajili ya kufidia mahali aliyoitoa. Mama huyo amejitokeza mbele ya vyombo vya habari akilalamikia kutokupewa fedha hiyo na mtendaji huyo Bwana John Joseph.
Mimi kwa jina naitwa Rusula John, mkazi wa kata ya Lemara, mtaa Olkirowa. Huyu binti ni mwali wangu. Nilikuwa na mpangaji hapa. Huyu binti nilienda kumchukua huko Masaini. Kijana wangu akawa amesa. Kwanza nikampeleka huyu binti shuleni, shule ya ufundi. Sasa kilichoendelea, huyu mtoto akaja akaumwa. Nikampeleka mimi mwenyewe Kigongoni kujua afya yake. Kigongoni kule nikaambiwa ana ujauzito. Kijana wangu yuko safarini, yuko Tabora. Nikapiga simu nikamwambia nimekuta binti ana shida hii na hii. Akasema hiyo hali mbona sio ya kwangu, maana tulikubaliana amalize shule. Amepatia wapi huo ujauzito? Yuko na dada yake mkubwa huko. Dada yake kampa huyu simu. Kaniambia mpe simu Emi. Kumuuliza hiyo hali umekupatia wapi? Akasema hali nimepata kwa Yona ambaye ni mpangaji wangu. Kijana wao alikuwa hapa anakaa hapa. Pata kwa Yona. Basi yule kijana wangu kule kule safari akasema kwa usalama aondoke hapo nyumbani nisije kumkuta. Aende kwa huyo huyo Yona, madamu ameamua kunizalilisha aende kwa Yona. Haya, Yona naye alikuwa amesafiri ameenda kwao kwenye hiyo sikukuu. Kijana akaja tarehe 25 kutoka huko alikokuwa. Akafika hapa nyumbani akaondoka. Akasema kama huyu binti bado yupo mimi sikai. Pigia wazazi wake simu waje wakamchukua mtoto wao. Akaondoka akaenda kukaa kwa shangazi yake huko Terati. Akaletwa na mtoto wa shangazi, akakaa wiki nzima, akaletwa na mtoto wa shangazi yake ambaye binamu yake wa kiume. Tukaongea, akamuita yule kaka, sasa akamuita huyo kijana ambaye alimpa huyu mjamzito. Akamuuliza, una mahusiano na huyu binti? Akakataa. Binti kaulizwa, akasema ni kweli hali nilikuwa nayo ujauzito ni wa huyu kijana. Ulianza naye lini? Akasema nilianza naye tangu mwezi wa 4. Mara ngapi? Akasema mara nyingi tu. Ikawa sasa sisi nyumbani tukawa tunajisikia vibaya. Yule kijana akabisha. Kubisha, yule binti yangu kapigia shangazi yake simu, anakaa huko Daraja Mbili. Kaambia shangazi, naomba kanisaidie kusikiliza hayo maneno hapo nyumbani maana niko mbali. Shangazi yake ambaye ni balozi wa huko Daraja Mbili. Shangazi kufika hapa kamuuliza yule kijana maswali. Eti kaka sema ni kweli umetembea na huyu binti? Akakataa. Yule binti sasa, yule shangazi kutokana ni balozi kampigia huyo mtendaji simu. Mtendaji kaja na vijana watatu
Mtendaji wa wapi?
wa Daraja Mbili. Kaja naye hapa. Kijana mwenyewe aliyehusika na hilo tatizo ni Msukuma. Mtendaji kufika hapa akamuuliza wewe ni kabila gani? Akamwambia mimi ni Msukuma. Akachange lugha pale akaanza kuongea Kisukuma. Akawa anamwambia sasa iliyoko utamchukua huyu binti ulipe mahari ya watu, yule kijana arudishiwe mahari yake.
Kinyume na hapo tutakupeleka wapi? Polisi. Yule kijana akaongea naye kikwao, akamwambia hapa una shilingi ngapi? Akamwambia hapa sina hela, lakini shika hii ile nani kubwa, ile simu kubwa ile ya serikali. Yule mtendaji akamwambia hii naijua ni ya serikali, siwezi ishika. Sema kitu kingine unacho, uanze kulipa hii mahari kidogo kidogo mpaka umalize. Kaniuliza, mama ulilipia binti mahari shilingi ngapi? Nikamwambia tulimlipia milioni 2 kutoka huko kwao, milioni 2. Nikamwambia sasa utatoa hiyo hela ukikamilisha umchukue binti. Yule mtendaji kambana hapo, kamwambia wewe una shilingi ngapi hapo uanze kutoa kidogo kidogo. Kamwambia hapa nina 300,000. Kaya akampa namba ya simu hapo hapo tukiwepo wote. Kaihamisha ile hela kwenye simu yake, kamhamisha nani? Mtendaji. Mtendaji katuchukua mbio mbio katupeleka ofisini kwake kule daraja mbili. Kutupeleka pale, akaa sasa yule mtendaji akaa kama sisi sasa anataka kutugeuzia sisi kesi. Akawa anaongea mada yake akasema mimi nitasimama na huyu binti, maana umemwoa binti mdogo. Mshtakiwa wa kwanza ni baba yake mzazi, wa pili ni huyo nyewe wazazi mliooa binti mdogo. Kijana pale pale anakataa, anaulizwa pale pale ujauzito kwako, anakataa. Sisi walichoongea hela haikutoka tukabidhiwa wala ni ile kabaki kwa mtendaji. Walichokiongea pale kasema sasa huyu binti atabaki kwa nani kama mwanaume hamtaki atabaki kwa nani? Kule kwao Masaini hatakiwi. Nyumbani mwanaume hamtaki atabaki kwa nani? Yule mama ambaye yule shangazi alikuja akamwita mtendaji kasema mimi nitamchukua nikakae naye. Huyu binti kakataa pale pale kasema mimi nitaenda na mama, ambapo ndio mimi. Mama uko tayari kwenda na huyu binti? Nikasema mimi nitaenda naye. Sintamwacha kwa sababu wazazi wake walinikabidhi, sintamwacha aende kwa mtu mwingine. Akasema basi msije mkamnyanyapaa wala kumsumanga. Tukaja zetu nyumbani.
Mtendaji huyo akizungumza na Global TV ameeleza kwamba anakiri kupokea kiasi hicho cha fedha shilingi 300,000, lakini ni deni alilokuwa akimdai kijana huyo.
Kwa 300,000 kwa maana hiyo, lakini mtu wa Lemara bwana Jonathan ni mdogo wangu kwa upande mwingine. Na Jonathan kwa tafsiri tu iliyo njema, naona sasa kinachoendelea kwa upande wa Jonathan ni kama vile kunitengenezea skendo. Sasa hili naomba niliweke vizuri. Nilipata taarifa hapa kwamba kuna changamoto ipo mpakani mwa kata yangu, kata ya Daraja Mbili na kata ya Lemara. Lakini kipindi napewa taarifa hiyo, aliyenipa taarifa hakujua vizuri mipaka ilivyokaa. Kwa nilipofika pale nikiwa na mwenyeji wangu, ndipo akaniambia kwamba hapa tulipo sio kata ya Daraja Mbili. Sasa binafsi nilichokifanya ni kitu kimoja. Baada ya kabla sijawasikiliza watu wale, kabla sijawasikiliza wale watu, niliwataka wafike hapo ofisini. Wakafika hapo ofisini, nikampigia kamishna msaidizi anayeshughulika na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia wa mkoa. Nikaongea naye, nikamshirikisha jambo ambalo wao walikuwa wanazozana nalo.
Walikuwa wanazozana nini?
Watu hawa wao lalamiko lao la kwanza kwamba mke wa mtoto wao amepewa ujauzito. Lakini sasa aliyempa ujauzito ni huyu bwana Jonathan Ambaye ni mpangaji.
ambaye ni mpangaji.
Si unanielewa? Sasa mtu huyu kampa ujauzito, lakini yeye anasema hajampa ujauzito. Kwa kukawa na mgongano pale. Kwa mimi nikawaita hapa. Ikabidi sasa nishirikishe vyombo vingine kupata elimu tukiwa pamoja. Nikapiga simu, voice call ipo hapa. Nikapiga simu hapa kwa kamishna ndugu Lusesa, akatoa ufafanuzi. Akasema umri wa huyu binti aliolewa mwaka 2022 mwezi wa 9. Lakini ameolewa akiwa na umri wa miaka 16. Sasa kilichotokea mpaka mwaka huu, kwa maana ya jambo hili lilikuja mwishoni mwa mwaka bila shaka, kama sio yes, lakini tayari alikuwa na umri ambao bado ni chini ya miaka 18.
Sasa kilichofanyika ni kitu kimoja. Nilipomshirikisha kamishna akatoa ufafanuzi wa kisheria kwamba watu hawa aliyeoa lakini aliyeozesha hao wote ni watuhumiwa. Not enough. Anayesemekana kwamba kabaka ni mtuhumiwa namba 3. Kwa hiyo kilichofanyika, jambo hili mimi nilitoa taarifa, nilimweleza mkuu wa kituo cha polisi Unga Limited. Baada ya kumweleza akasema tutafanya taratibu za kuwakamata watu hao. Lakini tayari of course nilimkabidhi mpaka ile listi ya yale majina ya ile familia, ili kusudi lengo na nia tuweze kufanikisha upatikanaji wa hawa wazazi wa huyu mtoto ambao kimsingi wako Tanga. Kwa nikamkabidhi OCS pale Unga Limited, Inspector mkaguzi msaidizi Hamisi, nikampatia kwa taratibu sasa za kwao za kipolisi. Lakini watu hawa wakawa wameondoka hapa na barozi hapa ofisini kwangu, wakaenda nyumbani. Sasa kuna habari ya 300,000. 300,000 bwana Jonathan ni deni langu kalilipa, si kwamba alitanguliza mahali. Mahali inalipwa kwa familia, mimi sio sehemu ya ile familia. Si unanielewa vizuri? Kwa tafsiri yake huyu bwana alilipa deni langu mimi, sio mahali. Lakini haitoshi, ilikuwa vipi tu negotiate mahali? Yaani mimi nika negotiate mahali na ile familia ikiwa mimi si muoaji. Lakini pia yule anatuhumiwa kubaka, tuna negotiate vipi mahali?
Mlikuwa mnadaiana nini mpaka akakulipa 300,000 kwa starehe ile muda ule ule?
Hapana. Huyu mimi nilikuwa namdai muda mrefu. Nimeanza kusema Jonathan mimi ni mdogo wangu, ni mtu wa nyumbani kwetu kabisa.
Na wakati umeenda daraja Lemara, sio kata yako, ulishirikisha viongozi wenzako kule?
Nimejua kuwa tuko Lemara nikiwa pale, na ndio maana nikawaambia wafike ofisini.
Kwa nini usingewaelekeza waende Lemara?
Yaani tulipokuwa pale tunafanya kazi na Lemara kwa ukaribu sana. Kuna mambo mengine ambayo tumetoka kuyasolve juzi, siku chache tu zilizopita, ya wenzetu wa Lemara, kwa sababu kata Daraja Mbili inapakana sana na Lemara.
Nimekuuliza swali, kwa nini haujamwambia mtendaji mwenzako wa Lemara ama kushirikisha viongozi wa Lemara jambo hili likafanyiwa Lemara na sio daraja mbili?
Yaani tumekuja kugundua kwamba pale ni Lemara kwa sababu baada ya mimi sasa nimeshawaita hapa.
Jirani,
Nilimshirikisha mwenyekiti wa mtaa.
mtendaji mwenzako
Yaani sikuweza kumshirikisha mtendaji kwa sababu lilikuwa bado hatujafikia huko, na kwa kuwa tayari nilikuwa nimeshashirikisha mamlaka ya polisi, ilikuwa mimi kwangu mimi inatosha kwamba nimeshalieleza jeshi la polisi na nikakabidhi taratibu zote, ikiwa ni pamoja na ile list ya majina na particular zao.
Baada ya
Kwa hiyo mimi sikuendelea kuona
Yohana akiwa na wazazi wa binti wakakubaliana kwamba arudishe mahali.
mahali ya milioni 2.
nje ya mimi kuwepo.
Kwa hiyo alipe kidogo kidogo, akatanguliza 300,000.
Nisikilize basi, sikiliza Yohana. Na hiyo hela wewe ukasema utaikusanya kisha utawarudishia wazazi hao. Sasa wakati makubaliano hayo yanafanyika, kwa nini haukukataa hilo lisifanyike? Na hiyo fedha wakati unatumiwa, kwa nini ukuambia wale wazazi pale pale kwamba bwana, huyu mtu namdai hii hela aliyonitumia ni deni, awalipe nyinyi kwa utaratibu wenu?
Namdai.
Hapana, labda hayo makubaliano sasa walifanya mimi sipo, kwa sababu siyajui hayo makubaliano. Na mimi ninapofanya makubaliano yoyote, labda ni declare kidogo hapa, aina yoyote ya makubaliano si huwa tunafanya kwa maandishi, ikiwa ni pamoja na nyaraka hii hapa. Haya ni moja kati ya makubaliano yaliyofanyika hapa. Kwa hiyo ukiniambia tulifanya makubaliano, maana yake mimi nilienda as a official, na ndio maana mimi kwa kusema official nililazimika kusema kwamba waje wapi?
Kwa hiyo
Waje ofisini.
Kwa wale wazazi waliona wakati unawekewa pesa.
ilikuwa ni saa ngapi wakati huo umeenda pale kwa kina Jonathan?
Ilikuwa ni asubuhi. Ilikuwa ni asubuhi kati ya, ngoja nitazame kwa sababu nina ushahidi wa muamala ambao
Wazazi waliona wakati unawekewa muamala.
Tunaweza pia tukasoma kidogo ambacho mlikubaliana.
Ngoja tuone ushahidi wa muamala.
Atuonyeshe muamala.
ilikuwa ni saa 5:29.
Na wakati unafika pale nyumbani ile saa 5, inaelezwa kwamba ulivyofika Ulianza kumuuliza yule kijana, wewe ni kabila gani na wewe ni mtu wa wapi?
Hapana.
Akasema
Mkaingiza interested ya Kisukuma.
Baada ya kueleza kwamba yeye ni Msukuma anatokea Mwanza, mkaanza kuongea
Hapana.
mkaanza kuongea Kisukuma.
Hapana.
Kisukuma.
Na Jonathan sio mtu wa Mwanza.
Ni wa wapi?
Yes. Jonathan ni mtu wa Shinyanga.
Kwa hiyo
Yaani mama yake na baba yake wako Tabora.
na wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Shinyanga.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo lichipu hii.
Hapana, yani Jonathan mimi nilikuwa na mdai. Kwa maana kukutana naye pale ilikuwa kwanza tu ni bahati kwangu.
Wakati unatumiwa hiyo hela, wale wazazi wa yule binti walikuwepo. Kwa nini hamkujadili kwamba ni deni?
Walijuaje?
Kama umenielewa, umesema ilikuwa ni makubaliano walioyafanya dhidi yao na Jonathan.
Kwamba hela iende
You see?
Sasa tunaweza tukasoma kidogo document ambazo mlikubaliana.
Makubaliano.
Yaani hapa hamna nyaraka tuliokubaliana.
Si mliandikiana umesema?
Hapana sehemu tulioandikiana.
Kwa wewe na Jonathan mlipeana tu.
Yaani hakuna sehemu tulioandikiana.
Unasema kwamba mlikubaliana kwamba kuna mahali mlisainishana wakati alikuja ofisini hapa.
Hapa nilichukua particular zao ambazo nimezikabidhi polisi.
kama polisi.
Wewe kama
Kama ilivyo tu taratibu, wewe unaitwa Kolumba Lebabas, unakaa wapi, umri wako, ndio taratibu zilivyo. Kwa mimi nikawakabidhi polisi.
Joni, kwa nini hukuwashirikisha kata ya Lemara ukaenda direct polisi?
Ni kwa sababu jambo lile kwa kuwa limekuja kwangu na hakukuwa na sababu ya mtu mwingine mwenye mamlaka kushughulika na jambo la unyanyasaji wa kijinsia. Ile ni unyanyasaji wa kijinsia. Kwa mimi nikakabidhi polisi ili polisi ndio wenye kitengo maalum na taratibu zingine waweze kuendelea nazo.
Kwa hiyo ni mtendaji wa kata mbili, daraja mbili na Lemara.
Hapana, hapana. Mimi ni mtendaji wa kata daraja mbili.
Mtendaji huyo Global TV iliwahi kuripoti suala lake la kuzuia mbao za Bibi Elizabeth Molel wa daraja mbili baada ya kukata mti wake na kudai kwamba ni mali ya serikali. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.